Kwa majina naitwa Miambo 77, ni mtangazaji kutoka Senga Kijumile Online TV. Leo nipo hapa na promoter, huyu ni bondia ambao wana pambano siku za mbele zijazo. Tunaanza na promoter, umetumia kiasi gani kuandaa hili pambano?
Ishe Mgosi, pambano hii imetumia hela nyingi sana. Hapa kwa sasa inatakiwa watu wagombanie ng'ombe watatu na 20,000. Na huo
Ng'ombe watatu hao umetumia kiasi gani kununua ng'ombe watatu?
ng'ombe watatu milioni 3.
Milioni 3. Tunarudi kwako Pembe.
Ndio.
Umejipanga vipi?
Nijipange nini bwana? Kitu kiko kichwani. Najipanga mimi. Nimezaliwa na nguvu. Mama yangu tangu kanizaa na nguvu hatari. Yaani ndio nifanya wewe mwojiji sana au sio? Ile unanichanga mimi. Yaani uelewe kipaji changu au sio?
Sasa mzee, sikia sasa mzee.
Acha mambo yako wewe. Nisikie nini?
Wewe una uzoefu na ngumi kweli?
Usiniulizaje? Mshipa wangu nina mshipa kupigana, unaniuliza maswali. Wewe mtangazaji nakwambia hivi, usiulize maswali ya kibwege.
Una mkanda wote, una mkanda wote mzee wangu.
Maswali ya kipumbavu sipendi. Mkanda wa nini sasa? Mkanda nishakwambia nao. Sasa nataka nini?
Una mkanda gani?
Mimi nauamini.
Una mkanda gani?
Na mkanda mweusi. Na mkanda mweusi wa blue, wa kijani, na mkanda blue bahari, na mkanda wa na mkanda nao.
Mkanda mweusi. Basi mzee, basi inatosha. Promoter, unasemaje kuhusu bondia yako?
Yes. Bondia wangu mimi bwana namkubali sana na anaweza. Na unaona anapovimba hivi.
Sasa mzee, wewe una mkanda gani katika mapambano yako?
Na mkanda wa blue wa kijani, na njano na blue bahari na mwekundu.
Yaani mzee unaonekana una munkali sana, tulia.
Wewe usiite mzee kwanza mtangazaji naomba tuheshimiane. Nani mzee?
Kwa hiyo kumbe ni kijana.
Mimi sipendi maswala ya kijinga mimi.
Promoter, narudi kwako bwana.
Sawa sawa bwana.
Bondia yako naona anamzuka sana.
Anamzuka bondia yuko vizuri.
Amtoka napiga mtu kweli.
Yupo vizuri.
Bondia yuko vizuri, anapambana vizuri na nina uhakika atashinda kwa sababu ni bondia wangu. Yule ameshawahi kupigana mapambano Brazil, China, India, wote ametoa 2029, 2076 na 76, 2076.
Brazil. Mwaka gani? 2029 tena? 2076. Sasa huo mwaka mbona hujafika bado bondia yangu?
Kwa sasa hivi sasa 2020 na ngapi hii ndo mwaka umefika.
Hii 2022. Ndio huko umefika.
Ndo mwaka umefika kesho kutwa. Nawaambia
Yeah.
mashabiki, Promoter Mgosi, nimeandaa pambano kubwa.
Yeah.
Waje siku hiyo kwenye pambano.
Itakuwa tarehe ngapi?
Sasa hapo kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa kushinda kesho.
Kwa maana leo ni tarehe 10, kwa hiyo tarehe 13, si ndio?
Kesho leo tarehe 10, 11, 12, tarehe 10, tarehe 12.
Tarehe 12.
Waje kwa wingi.
Waje kwa wingi sana.
Waje kwa wingi. Promoter Mgosi hapa.
Viwanja vitakuwa ni wapi?
Viwanja tutapiga Tanganyika Packers pale.
Tanganyika Packers itakuwa ni Kawe.
Tanganyika Packers pale. Kawe pale.
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Muda ule ule tu itakuwa saa 6.
Kwa pambano itakuwa saa 6 mchana, si ndio?
Sasa nawaambia waje saa 6 mchana.
Saa 6 mchana.
Waje saa 6 mchana kwa wingi sana.
Basi naomba tuishie hapo ili tuangalie na bondia mwingine.
Mzee Senga eh?
Ya.
Sawa sawa. Ukitoka hapa unaenda kwa Mzee Senga.
Haina shida.
Basi sawa.
Hamna shida.
Haya sawa sawa.
Kwa majina naitwa Miambo 77, ni mtangazaji kutoka Senga Online TV. Pambano hili litafanyika Tanganyika Packers siku tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022. Chao. Hatubangaizi unyama.
Audio Jungle.
Mtangazaji wako ni mimi hapo 77 kutoka Senga Kijumile Online TV. Leo nipo na bondia Senga, atazungumzia kuhusu pambano lake yeye na Pembe. Senga, waambie Tanzania kipi unakuja kukifanya katika uwanja wa Tanganyika Packers Town.
Nilikuwa nasema Watanzania mjiandae kwa mazishi.
Kwa mazishi tena?
Kwa mazishi.
Mazishi kivipi? Hebu elezee.
Kwa sababu ni pambano limefuata sheria zote. Tumeripoti kwa mtendaji, tumeripoti kwa serikali, najua kwa sababu mchezo. Mtu akifariki pale hamna mada kesi. Mimi nimefanya mazoezi humu na niona niko fit.
Upo fiti kabisa.
Unaona kitu? Ona difu lenyewe.
Naona kweli, naona.
Hii kitua moja tu.
Yeah.
Acha akasema nilikuwa natumia mawe.
Kwa hiyo unataka uniambie utampiga kipigo cha mbwa koko?
Jamba koko. Kwa sababu nina experience.
Una experience vipi na ngumi?
Nina uzoefu.
Una uzoefu na ngumi kweli? Una muda gani tangia uingie kwenye ngumi? Maana sijawahi kuona kabisa katika ngumi.
Yani miaka mingi sana.
Miaka mingi.
Kwa sababu nimeshinda sana ngumi za vilabuni, nimeshinda sana.
Ngumi za vilabuni.
Nimeshinda sana.
Sasa hizi ngumi ambazo unakuja kupambana si ngumi za vilabuni.
Sawa, si ndio nakwambia uzoefu.
Una hata mkanda mmoja wewe kweli?
Sana kwa sababu nilivyotoka za vilabuni baadaye nikashinda tena, nikampiga mke wangu, nikapiga.
Yeah. Na mke wako tena ukampiga.
Hata kama jirani anaonea na mke wake na kodishwa mimi.
Bwana, kwa hiyo unaonekana wewe ni bondia mkubwa sana.
Mimi mkubwa sana.
Lakini sasa ubondia wako unavyoelezea ni kama bondia ambaye ni wa mtaani, sio ngumi za professional.
Professions ndio nimehamia huko, muulize Matumla.
Kweli?
Matumla ndio tulikuwa tunafanya wote mazoezi ya pamoja kwa mwishoni mwishoni hapo.
Akona waahidi nini wa Tanzania?
Na ahidi yani kwamba mimi hizo milioni ngapi na ng'ombe au ng'ombe wa tatu au milioni 3,20,000 ni mimi nachukua. Kwa hapa mnitegemea, mimi ndio mshindi, naweza kuwakilisha hata taifa kwa ngumi.
Basi inatosha. Hapa naona kuna kijana yupo hapa pembeni. Huyu ni nani yako?
Huyu ni kijana wangu, mwanangu, na huyu huyu si mimi kama baba yao tu Matumla, na wewe baba yao ndiye alikuwa nani anasimamia kila kitu. Na mimi ndio mwanangu anasimamia kila kitu.
Hebu squad tupe mali matatu. Vipi?
Kama kawaida.
Safi.
Sho sho, yani hapa mbali kule karibu.
Hebu nielezee yaani unazungumzaje pambano la baba yako na huyo Pembe?
Pambano sho sho, yani nimeandalia maandalizi mazuri ya kuvutia. Yaani pale Pembe naenda kumpiga KO, unajua KO?
KO.
Yaani tuna sifuri, maana yake ndo KO.
Kweli?
Kitamtokea tu ndio tunapigana.
Bwana, kama mlivyosikia Tanzania, Mpambe na bondia wetu Senga jinsi walivyonadi kuhusiana na pambano lao. Stay tuned, bila shaka ni pambano la kukata na shoka, kwa hiyo tukae tayari kulitazama. Litakuwa viwanja vya Tanganyika Packers siku ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022. Chao.